Bwana, ninayempigia simu jioni hii njema ya leo ni mtoto wa kike fulani ambaye ni Mtaita. Wakati siku moja niliuliza, jameni, mbali na Marion Shako na Freshi Mwamburi, je, Wataita mna msanii gani mwengine? Watu wakaniambia wana mtoto wa kike ambaye anaimba vizuri sana, ana rapu, anaangusha mistari. Nikasema jameni, huyu ni wenu pia? Kaniambia huyu ni wetu, kwani hujui bwana Billy? Ninayempigia simu jioni hii ya leo, mtoto wa kike ambaye anaitwa Ssaru. Yaani kama tampata Ssaru katika hii si ya kusahau.
Hello.
Ssaru, inakuwaje?
Yeah. Ishakuwa.
E bwana, mi naitwa Billy Mia nakupigia simu kutoka Radio 47.
Yeah.
Kuna siku niliuliza wasikilizaji pale Taita, mbali na Marion Shako na Fleshi Mwamburi, wana msanii mwingine yoyote wa Taita?
Mhm. Eh. Mhm. Ehe.
Wakanambia Ssaru ni wao. Ai, nikasema ai, ni kweli?
Mi ni wa Mzinyi.
Yaani wa nyumbeni kabisa.
Uko ndani ndani huko.
Home ni wapi?
Bura Mission.
Bora Mission kule. E bwana, asante sana kuongea nasi hapa Radio 47.
Mhm.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambayo tunapigia Mkenya mmoja atueleze incident moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Nashukuru. Mhm. Okay. Ehe.
Just one.
Ah. We.
Could be anything in your life, ukiwa mtoi ama sahii ukubwani, shule, popote pale.
Nikiwa mtoto, well, sijui mbona zinapoteanga wakati ndio umeulizwa.
Ndio umeuliza, ndo zinapotea.
Lakini nakumbuka kuna siku nilikuwa na ride, unaona nitaisema na Kitaita, unajua kidangala?
Kidangala ni nini?
Hii rim ya hii rim ninio rim ya tyre ya bike.
Ehe, inaitwa kidangala.
Inaitwa kidangala. So kuna ile design unairaidingi na kakijiti fulani just a stick hivi.
Yes.
So nilikuwa nakimbia nayo alafu I think ilipita juu ya chatu.
Ehe. Wa.
Yeah, yani haikuniuma, but hata mimi niliruka hiyo chatu like bila kujua, and since then sijawahi sahau hiyo incident.
Wa. Yaani wewe ulikuwa unairide mbio.
Yeah, ikaruka juu ya chatu na mi pia nilikuwa nakimbizana nayo, so sisi wote tuliruka juu ya chatu bila kujua.
Wa. Kwa hivyo hiyo chatu ingekuwa tu na Ssaru leo hii.
Haya. Ingekuwa sina, hakuna Ssaru. Ah, kuna another one, kuna time nikiwa tu mdogo. Hii nayo ni mamangu aliniambia, sikumbuki kama sikumbuki, sijui, siwezi jua kama ni ukweli, lakini niliambiwa nikiwa mdogo, kuna time unashuanga na ugonjwa fulani, sijui mtu akikuangalia na macho mbaya.
Eh. Ile huwa inaitwa ni kupigwa picha.
So, sijui dege hivi ama
Ina kupigwa dege hiyo.
So nilikauka like mwili mzima, nilikuwa na kama skeleton, siwezi move, siwezi fanya nini, like I was almost dying na the only way unaweza pona ni labda mtu akukojolee ama ukunywe makojo yako wewe mwenyewe.
Ah. Eh. Sasa wewe mwenyewe umejikondea, unapata susu wapi?
Oh God, aki waliita shosho fulani hapo. Na appreciate though juu alisave life yangu, but nikiimagine kuna mtu aliwahi nikojolea.
Yeah. Huwezi imagine.
Siwezi imagine.
Bwana Ssaru, shukrani sana kuongea nasi hapa Radio 47. Hebu tupe mstari kidogo tu angalau watu wajue ni yeye ama si yeye.
Karibu sana.
Ah.
Leo ni Jumamosi, saa ni saa 6. Imefika ile siku ya kukubali mie ni chita.
Eh.
Meamkia supu na kindukulu na shukuma usiku kama kawa ni mafomu zitajipa.
Wewe, asante sana Ssaru mazee.
Aya, asante pia.
E bwana, ni Ssaru katika hii si ya kusahau. Ukiipata kwengine, mtu wangu, njoo tukulipe na hii e bwana, si ya kusahau.